Huyu deputy governor wenu huyu tumeongea na yeye na simu sana. Your governor wa Garissa ako katika ziara huko Nairobi, amenipigia simu, tumeongea na yeye, na pia yeye amesema yeye na serikali yake ataona vile hii mambo itafanywa. Pia tunasema ni asanti kwa Mungu kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye amepoteza maisha yake. Tumeona janga ya moto kona tofauti tofauti ya Kenya, kuna watu wengi wanapoteza maisha yao. Hapa tunajua hakuna mmoja amepoteza maisha, lakini mali mingi ya thamani kubwa imepotea, na ndiyo tumekuja kusema jameni, rais anawajali, serikali inawajali, ndio maana tumetumwa tufike hata kabla ya siku moja ishe. Ama hiyo si vizuri? Ama mungetaka tufike after one week?
Hapana.
Eh? Waheshimiwa wenu wamefanya vizuri kuhakikisha kwamba tumesukumwa mpaka tukafika hapa. Kwa hivyo hiyo ndiyo maana tuko hapa. Rais wa Jamhuri ameniambia niwakumbushe na niwaambie, aliahidi kujenga soko ya wanabiashara wote wa Garissa Town, na hiyo mpango kupitia mheshimiwa wenu Mheshimiwa Meja Deko, hiyo mpango it is in the last procurement stages, ili soko mpya, soko ya kisasa ijengwe mahali tuko, ili wafanyabiashara wote wasikuwe wanapata janga kama hii ya moto. Hiyo pesa imewekwa kando ya kuhakikisha ya kwamba soko ya Garissa Town inajengwa by the Ministry of Housing kupitia ile mpango ya masoko vile inajengwa katika kona tofauti tofauti ya nchi yetu ya Kenya. Tunaelewana jameni?